Grace, kuanzia leo unakuwa mchungaji rasmi wa madhabahu hii. Karibu Grace. Karibu Grace. Amen, amen. Vigelegele kwa Yesu. Piga vigelegele kwa Yesu. Amen. Haleluya. Sawa. Na pia Mungu ametoa tena Shepherd Elia kuwa mchungaji wetu wa madhabahu hii. Karibu. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Haleluya. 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 Haya ni majembe ya Bwana Yesu. Haya ni majembe. Haya ni majembe ya Bwana Yesu. Ongeza vigelegele na shangwe kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Kuanzia leo hii Shepherd Grace, unaama nafasi yako Shepherd, unakuwa mchungaji wa ministry ya celebration. Ministry ya celebration. Unajua maana yake? Kucelebrate mbele za Bwana. Ni ministry ya kuchangamsha, kusherehesha. Ministry hii baba yetu Dr. Josephat Gwajima alikuwa amenitoa mimi kule Ubungo nikiwa na ngazi ya MP. Nikaambiwa, Pastor John, kuanzia leo utakuwa mchungaji wa ministry ya celebration. Kazi yako ni kusherehesha kwenye ibada, kwenye masherehe, kwenye sema kanisani. Mama na Yesu yanayohusu kanisani. Wewe ni shuhuda. Grace hapa nani asiyesikia kigegele chake? Maana yake nini? Ni damu iko ndani. Na mtumishi wa Bwana Elia hapa, yeye atakuwa mchungaji wetu wa ujenzi hapa kanisani. Alikuwa Pastor Tumaini, sasa kwa sababu mbalimbali nafasi hiyo nimemuondoa. Atakapokaa sawa Tumaini atapewa nafasi nyingine, lakini huyu ndio mchungaji rasmi wa ministry ya ujenzi. Hebu sema ujenzi. Tunataka tuongezeke nyuma. Kwa hiyo huyu ndio mbeba maono, baba tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Amen. Nisogee maneno matupu. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka 23 na mstari 25 hadi 26 anasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nitatuma utisho wangu ukutangulia mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Sikiliza, neno hili nimelisoma kwa ajili ya Bwana amwatie watumishi wake hawa. Amen, amen. Kama mlikuwa mnachezea watu hawa, ndio mwisho hapo walipopandisha ngazi. Kuanzia sasa hivi hao ukiwagusa unagusa Bwana. Ukiwatukana unatukana Bwana. Ukimsumbua unamsumbua Bwana. Ukimpiga unampiga Bwana. Ukimwongelea mabaya unamwongelea Bwana mabaya. Kama mimi, wako wengi wameanguka kwa sababu yangu, na wako wengi wanainuka kwa sababu kama wao wameinuka kwa sababu yangu. Na ndivyo walivyo hao. Kama ndivyo mimi, ndivyo walivyo hao. Amen, amen. Ukisubutu tu kuongea mabaya juu ya watumishi hao, maana umeongea juu ya Pastor John, juu ya Gwajima, juu ya Yesu, juu ya Mungu Baba, hautakuwa salama kama. Hautakuwa salama kama. Kwa sababu umegusa mbona nchi ya Bwana. Kwa sababu naomba pigeni magoti watumishi wa Bwana, tuwaombee. Basi kila mtu huku, nyosha mikono yako huku mbele, tuwaombee. Tuanze kuomba. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, namleta Grace mbele zako kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ninamweka wakfu Grace kwa ajili ya kazi yako mahali hapa. Kama Bwana uliponionyesha katika ulimwengu wa roho kwamba hao wanastahili kuchukua nafasi hii. Mungu, kuanzia sasa na wakabidhi katika madhabahu hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kemea kila uharibifu wa kuzimu, kila uharibifu wa kichawi, kila uharibifu.
La Yesu. Baba, kuanzia sasa naweka wakfu, naweka wakfu, naweka wakfu. Grace kuanzia leo ni mchungaji wa madhabahu ya Ufufuo na Uzima Yombo Relini kwa kitengo cha ministry ya Salvation katika jina la Yesu. Elia kuanzia sasa na kuweka mbele za Bwana kwa damu ya mwana kondoo. Kuanzia leo unahama kwenye nafasi yako ya shepherd, unaingia kwenye nafasi ya mchungaji kamili, ukishika ministry ya ujenzi kanisani katika kanisa la Ufufuo na Uzima Yombo Relini, na kuweka wakfu mbele za Bwana kwa ajili ya kazi ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, namkabidhi Elia mbele zako kwa damu ya mwana kondoo. Naomba Bwana umtumie, Bwana mtumie, Bwana mtumie, Bwana mtumie, Bwana mtumie, Bwana mtumie. Yakaboraboshe ibusundu la mama yamasikile baba yamasundu la mama kapa. Mtumie Bwana, mtumie Bwana, mtumie Bwana. Akisema toka, pepo atoke. Akisema ng'oka, pepo ang'oke. Akisema funguka, mtu afunguke. Bwana, natia kinywa, natia nguvu kwenye kinywa chake, kwenye ufahamu wake, kwenye moyo wake. Sasa Bwana Yesu, ninawapaka mafuta watumishi wako kwa ajili ya kazi maalum. Kama Samueli alimpaka mafuta mtumishi wako Sauli akawa mfalme katika Israeli, nami nampaka Grace kuanzia sasa atakuwa mchungaji wa ministry ya Celebration kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Achunge watoto wako, aongoze watoto wako, asaidie watoto wako, awafungue watoto wako, awaongoze katika njia ya kweli, awaongoze mbinguni, awaongoze watoto wako Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Maana umesema upende hata mtu mmoja apotee, bali wote wafikie toba. Mungu wa mbinguni, na mkabidhi Grace mkononi mwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na mvisha uweza, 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 na mvisha nguvu, na mvisha upako, na mvisha nguvu ya kutenda kazi, nguvu ya kuomba, nguvu ya kufungua, nguvu ya maarifa, nguvu ya kufundisha, nguvu ya kuhubiri, nguvu, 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 nguvu ikajae ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ya mashika ya masundo la mama, na mpaka Elia mbele zako kwa damu ya mwana kondoo, na mpaka mafuta, ishara ya mjazo wa Roho Mtakatifu, na mjaza uweza, na mjaza nguvu, na mjaza kinywa chenye mamlaka cha kutamka neno na ikawa, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kuanzia leo utu wake wa ndani na ugeuza awe mtu mwingine, awe mtu mwingine, awe mtu mwingine, awe mtu mwingine. Utu wa ndani na ugeuza kuanzia sasa, na ugeuza kuanzia sasa, na ugeuza kuanzia sasa, na ugeuza kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Awaze mbinguni, awaze Yesu, awaze kumtumikia Mungu, akili yake, moyo wake, nafsi yake, awaze Mungu, awaze Mungu, awaze Mungu, asiwaze ya dunia, awaze ya mbinguni, awaze Yesu Kristo, awaze Yesu Kristo, awaze kutenda kazi ya Yesu, awaze kutenda kazi ya Yesu Kristo kwa damu ya mwana kondoo, na mjaza uweza, na mjaza nguvu, na mjaza upako kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo naweka ulinzi juu ya watumishi wako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu kila mtu sema amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Imekuwa kwa jina la Yesu. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Karibuni hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Nitakimbia fasta sana kwa sababu ya muda wetu. Amen. Leo Bwana alikusudia tufanye mambo haya. Kwa hiyo naomba wa kuandika yale, andika kama chalani kwa sababu tunakimbia fasta fasta. Nataka kila aliyefungwa akafunguliwe kabisa, na Mungu atakufungua kwa jina la Yesu. Somo letu leo linasema kuvunja vikao vya uovu. Kuvunja vikao vya uovu. Sema tena. Kila mtu sema 1 2 3.
Kuvunja vikao vya uovu.
Naandika kwanza, wewe usubiri muandike. Kama tayari sema amen. Sema kuvunja vikao vya uovu. Sema tena.
Kuvunja vikao vya uovu.
Huko Shaazi pekee 1 2 3.
Kuvunja vikao vya uovu.
Katikati pekee 1 2 3.
Kuvunja vikao vya uovu.
Huko mwishoni 3.
Kuvunja vikao vya uovu.
Sauti.
Hajailisha bado. Bado watu wanabana sauti. Sijalizika kabisa, sijalizika huku pekee yake. Anasema mpe kikonzi. 1 2 3.
Kuvunja vikao vya uovu.
Kuna moja sijamsikia kusema. 1 2 3.
Kuvunja vikao vya uovu.
Ile safi safi ilikaika. Hapa tuangalie hapa. 1 2 3. Bahati nzuri mimi na macho naona kila mtu anaona. Na kuona ndani mpaka nje. 1 2 3.
Kuvunja vikao vya uovu.
Yule mama hajaongea, yule pale. Kila mtu sema 1 2 3.
Kuvunja vikao vya uovu.
Mtikise mwenzako afu huku unasema 1 2 3.
Kuvunja vikao vya uovu.
Bado kuna watu wawili hawajasema. 1 2 3.
Kuvunja vikao vya uovu.
Hapo kidogo. Mwishoni kule 1 2 3.
Kuvunja vikao vya uovu.
Asa hapo kweli. Mara mwisho 1 2 3.
Kuvunja vikao vya uovu.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sema tena kuvunja. Kuvunja. Kuvunja vikao vya uovu. Kuvunja vikao vya uovu. Kuvunja vikao vya uovu. Kuvunja vikao vya uovu. Mara mwisho 1 2 3.
Kuvunja vikao vya uovu.
1 2 3.
Kuvunja vikao vya uovu.
Mara mwisho.
Kuvunja vikao vya uovu.
Amen. Kwa hiyo somo letu linasema kuvunja vikao vya uovu. Ndugu zangu, hapa duniani kuna vikao vya uovu kabisa. Dunia hii inaendeshwa na vikao. Vikao vya uovu vipo kabisa kabisa kabisa. Viko vikao vya uovu. Ndio maana leo nataka tukavunje vikao vya uovu. Mwambie mwenzako usoni, mwambie rafiki. Mwambie mwenzako, mwambie rafiki, vipo vikao vya uovu. Mwambie tena rafiki, vipo vikao vya uovu. Mwambie leo tunavunja kwa jina la Yesu. Sema tena, leo tunavunja kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna vikao vya uovu kabisa kabisa. Jambo lolote. Kuna mic inasumbua. Amen, amen. Jambo lolote hapa duniani haliwezi likaenda bila vikao. Jambo lolote hapa duniani haliwezi likaenda bila vikao. Iwe ni harusi, watu wanakaa vikao. Iwe ni uchumba, watu wanakaa vikao. Kila jambo linaenda kwa vikao. Kila jambo, hata kama ni msiba, hata kama ni msiba, lazima watu wakae vikao. Amen, amen. Kwa sasa kuna vikao vya uovu. Ili mtu aharibikiwe, watu wanakaa vikao. Ili mtu afukuzwe kazi, watu wanakaa vikao. Ili ndoa ivunjike, watu wanakaa vikao. Ili mtu asiolewe wala asizae, watu wanakaa vikao. Ili mtu agongwe na gari, watu wanakaa vikao. Kwa hiyo dunia inaendeshwa na vikao. Vikao, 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 vikao. Kwa hiyo leo tunakwenda kushambulia vikao vyote vibaya. Amen, amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kikao chochote cha uovu kinachokaa kwa ajili yangu leo nasambaratisha, leo navunja kwa damu ya Yesu. Mtu yoyote amekaa kikao mahali, amekaa kikao mahali fulani kwa ajili yangu, leo Namsambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu aliyekaa kikao kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya watoto wangu. Leo nasambaratisha, leo nasambaratisha, leo nasambaratisha kwa jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi. Ukisoma Mwanzo, tuanze kitabu cha Mwanzo 37 mstari 15 hadi 20. Mwanzo 15 37 mstari 15 hadi 20 imeandikwa, mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazungazunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema twende Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothani. Mstari wa 18, wakamuona toka mbali, na kabla hajakaribia wakafanya shauri juu ya kumuua. Wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Mstari wa 19, wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla. Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Zitakuwaje ndoto zake. Unaona hii Mwanzo 37 mstari wa 15 hadi 20. Unaona Yusufu ametumwa na baba yake mzee Yakobo, amemtuma aende kuangalia ndugu zake machungani. Amen, amen. Naomba utulivu, naomba utulivu. Yusufu ametumwa na baba yake mzee Yakobo, ameambiwa aende porini akawachungulie ndugu zake, akawaone. Yusufu akafunga safari kwenda porini kwenda kuona ndugu zake wameenda kuchunga wanyama porini. Amen. Alipokuwa mbali anakaribia kuona ndugu zake, kaka zake. Kaka zake walipoona kutoka mbali wakasemezana wao kwa wao, oya oya, bwana mdogo anakuja yule, bwana ndoto anakuja, bwana ndoto, bwana ndoto anakuja. Sasa tufanyeje? Tumuue, tumtupe birikani, manake shimoni. Tumuue, tumtupe birikani, alafu tutachukua mnyama tutamchinja, tutampelekea mzee Yakobo, tuseme kwamba mnyama mkali amemla Yusufu, na tuone ndoto zake zitakuwaje, maana anatutishatisha sana na vindoto ndoto vyake. Amen, amen. Kumbuka hawa ni kaka zake waliozaliwa baba mmoja na mama mmoja, mama mkubwa na mama mdogo, mama mkubwa na mama mdogo, lakini baba yao ni moja. Baba yao ni moja. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Umeona? Unapata pointi. Hawa ni watu waliozaliwa baba moja, wanakaa kikao juu ya mdogo wao wa mwisho kutoka mwisho wa pili. Wanakaa kikao ili wamwangamize mdogo wao, wamuue mdogo wao, kwa sababu moja tu, kwamba ameota ndoto za mafanikio. Ameota ndoto kwamba atakuwa mkubwa, kaka zake watakuwa chini. Kaota ndoto kaka zake wote watamuinamia. Kwa sababu ndoto zake, kaka zake wamekaa kikao ili wamuue Yusufu, wamuue Yusufu. Unapoona mpaka imeandikwa huko, jambo hilo maana lipo hata leo. Jambo lipo hata leo lipo kwenye familia yenu, katika ukoo wenu, katika mtaa wenu. Kuna watu wanakaa kikao kwa ajili yako, wewe hujui. Amen, amen.
Amen.
Wanashauriana, wanajadiliana, tutamuaje huyu? Tutamwangamizaje huyu?
Tutavunjaje ndoa yake? Huyu tumfanyie mambo agongwe na gari, tumfanyie mambo mimba iharibike, tumfanyie mambo uchumba uharibike. Wanakaa vikao. Unapoona ajali imetokea mahali, yale ni matokeo ya vikao. Unapoona mimba imetoka mahali, yale ni matokeo ya vikao. Unapoona chumba zinavunjika, haya ni matokeo ya nini? Ya vikao. Unapoona watu wanapigana, bibi na bwana wanadundana ndani ya nyumba, hawaelewani, hayo ni matokeo ya nini? Ya vikao. Hakuna uharibifu unampata mtu bila vikao. Ongea mwenzako soma. Mwambie leo tunakwenda kusambaratisha vikao vyote walivyokukalia. Haijalishi kaka zako, baba zako wakubwa, baba zako wadogo, shangazi zako, majirani zako, leo wanasambaratika kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri. Sasa ili uone kwa nini mpaka wanamkaa kikao wa Yusufu. Soma pale pale 37 ule mstari wa 5 hadi 11 pale. Utaona pale ndoto zake pale. 37 hiyo Mwanzo mstari wa 5 hadi 11 imeandikwa, Yusufu akaota ndoto. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Nao wakafanyeje? Wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukatoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazuka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Unaona hiyo? Yaani akaota ndoto kwamba maganda. Nani anajua mganda hapa? Nani anajua mganda? Nani anajua mganda au nganda? Nyinyi sio wakulima. Nyinyi sio wakulima. Nani fanya biashara? Nani hapa anajua nganda? Mkono juu. Hamjui nganda? Ui, pole.
Mganda ni furushi la majani baba.
Mganda manake nani anajua mpunga? Mpunga. Mpunga anajua. Ubwabwa anajua. Nganda manake ni mpunga. Ule mpunga ambao umeshaiva tayari umeinama. Ukiiva unainama hivi. Sasa watu wanachukua kama ni kisu au kuna kitu kama konokono, wanashika hapo wanakata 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 wanakata, unajaa jaza kwenye mkono. Mpaka unajaa kwenye mkono kibao, inaitwa nganda. Inaitwa nini? Imeandikwa hapo, uelewi. Maisha naishi wewe leo ya kuvuna mpunga. Hata leo tangulia kwa kuvuna hivyo hivyo. Umeelewa? Sio leo sisi tunavuna wengine wanafyeka mipunga kwa kutumia visu. Yaani sisi tumekopa kutoka wao. Ndio maana imeandikwa hapa nganda, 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 nganda. Amen, amen. Sasa Yusufu akaota ndoto, amevuna, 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 mkono wake amejaza nganda ya mpunga. Umejaa nganda, yaani mpunga umejaa kifurushi, umeshikwa na vimiti miti vyake. Amen. Kwenye ndoto ile akashangaa kaka zake wote nao na nganda zao. Wote na nganda zao. Nganda yake ile isameshika hivi. Akashangaa wale nganda zao zimekuja mpaka kwenye nganda ya Yusufu, zikaanza kumsujudia, zikaanza kumwinamia, zikamwinamia. Maana yake nini? Zinaonyesha jamani, huyu ni mkuu wetu, huyu ni mkuu wetu, huyu ni mtawala wetu. Amen. Ndio maana alipoambia ndoto hiyo kaka zake bila wasiwasi wakamwambia, hii hivyo hata aibu uone. Yaani wewe katoka dogo sisi utatawala sisi wewe. Yaani sisi tutakuinamia wewe. Lakini akaota. Kwa nini alichagua? Yeye kaota. Hivi kuna mtu anachagua ndoto kuota? Anasema hivi, kuna mtu hapa anachagua ndoto kuota? Ndoto tunaletewa na Mungu. Ndoto ni sauti ya Bwana. Mungu anasema na watu kupitia ndoto. Amen, amen. Sasa Yusufu alimwambia kwa kupitia ndoto kwamba wewe nimekuteua utakuwa mtawala kwenye familia hii.
Familia yote itakombolewa kupitia wewe. Familia hii yote itamiliki mali, itamiliki maisha kupitia wewe. Ndio maana kila familia huwa kuna mtoto mmoja Mungu anamchagua special kwa ajili ya kuokoa familia. Kabisa. Na kwenye familia yenu wewe umechaguliwa. Kabisa, wewe ndio umechaguliwa. Yaani wewe umeteuliwa ni special kwa ajili ya kuokoa familia yenu. Na ukikazana kumpenda Bwana hivyo, utashangaa siku chache zijazo fursa zinafunguka, milango inafunguka, utashangaa unapanda kiwango, unapanda, unapanda kiwango, unapanda kiwango, unapanda kiwango, unapanda kiwango, unapanda kiwango, unapanda kiwango, mpaka unakuwa mtu mkuu kwa jina la Yesu. Amen. Na Mungu upande kiwango, uwe mtu mkuu kwa jina la Yesu. Uwe mtu mkuu kwa jina la Yesu. Amen. Mwota ndoto hafi mpaka ndoto yake inatimia kwa jina la Yesu. Ndio maana kuna watu hapa wanaota ndoto wako Ulaya, itatimia vile vile kwa jina la Yesu. Kuna watu hapa wameota ndoto mmefunga ndoa nzuri ya kifahari, itatimia vile vile kwa jina la Yesu. Kuna watu hapa wameota ndoto wamejenga nyumba nzuri sana ya kifahari wanaishi, itatimia kwa jina la Yesu. Kuna watu wameota ndoto hapa wanaendesha magari mazuri, itatimia kwa jina la Yesu. Maana ndoto ni sauti ya Bwana. Amen, amen. Tumalizie pale leo mstari mwingine unafuatilia. Hii kuhusu mganga. Tuangalie ndoto nyingine ambayo Yusufu ameota, ndoto nyingine. Akaota tena ndoto nyingine. Akawaambia ndugu zake akasema, angalieni nimeota ndoto nyingine. Ehe. Na tazama jua na mwezi na nyota 11 zinaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Unaona? Yaani ndoto ya kwanza kuhusu ming'anga wakamwangalia vibaya. Bwana akampa ndoto nyingine. Hii ndio komesha sasa. Jua, nyota, mwezi. Baba yake akagundua na akampa fasiri hapo hapo. Ni ndoto gani hii uliota hivi? Yaani mimi baba yako na mama, yaani mimi baba yako mimi ni jua, mama yako ni mwezi, na kaka zako ni nyota 11. Ya 12 sio wewe, ndio maana hujaona 12. 11 maana yake kaka zake 11. Nyota na jua maana yake baba na mama. Yaani sisi wote tutakuinamia wewe. Akamkemea, ndoto gani? Lakini mzee Yakobo akahifadhi ndoto ile moyoni. Maana watu wa roho ndio tunajua kwamba huyu mtu baada ya muda fulani atakuwa sehemu fulani. Huyu baada ya muda fulani atakuwa sehemu fulani. Huyu kwa ndoto yake hii asiporekebisha sehemu fulani ataishia mahali pabaya. Mungu anatujia ufahamu kujua ndoto. Hata mimi ukiniambia ndoto yako najua kesho yako. Ukiniambia ndoto yako tu nimepata 1 2 3, najua hii hapa funga na kuomba, hii fanya hivi, hii fanya hivi, najua. Amen, amen. Ndio nikikwambia jambo ukilidharau nakupa pole. Mwambie mwenzako sawa. Mwambie umeelewa? Mwambie unataka nini wewe? Nafukuzwa na mashetani. Unataka nini wewe? Naota ng'ombe kubwa anataka kunipiga pembe, nakwepa. Nakwepa na naamka. Maanake shetani anakutafuta akuue. Usipong'ang'ana hatari. Amen, amen. Amen, amen. Ninaamuru ndoto njema zozote zitimie kwa jina la Yesu. Ndoto mbaya zozote na zistopisha kwa jina la Yesu. Kuna mtu mwingine anaota ndoto anagonga na gari. Unapata ndoto kugonga na gari, maana yake ulimwengu wa roho wameandaa ajali, ugonge na gari ili ufe. Na istopisha hiyo ajali kwa jina la Yesu. Na izuie ajali kwa jina la Yesu. Kakaangu pale, mwache mama yetu akae, au kuna nafasi hapo? Bibi njoo hapo. Njoo hapo, kuna nafasi hapo. Amen, amen. Amen, amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu, navunja kila kikao cha uovu kwa ajili yangu. Navunja kwa jina la Yesu watu wowote waliokaa vikao kwa ajili yangu, navunja na sambaratisha kwa damu ya Yesu. Mabaya hayatanipata mimi kwa damu ya Yesu. Amen. Unaona? Kwa hiyo hapa Yusufu wakakasirika kwa sababu tu kaota ndoto anainamiwa. Kaota ndoto anainamiwa.
Amen, amen. Yaani kuota ndoto alinamiwa tayari wamekasirika kwamba tukuinamia wewe. Ndio ile mwanzo kusoma pale mwanzo. Wakamwona toka mbali kabla hajakaribia, kabla hajawakaribia, kaka zake wakakaa kikao, wakajadiliana, wakashauriana, jamani, kabwana kandoto kanakuja kale, kabwana kandoto kanakuja kale, kabwana kandoto kanakuja kale, eti tukisujudie. Katoka kadogo ka mwisho kabisa, baada ya msujudi mimi mkubwa kina Rubeni, eti tukasujudia kaka kadogo ka Yusufu, tukaueni, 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 tukaueni. Unaona, vikao vimekaa, vikao vimekaa, lakini Bwana akaingilia kati akamwepusha mpaka ndoto yake ikatimia wapi? Misri. Akawa waziri mkuu, na ikawa vile vile ndugu zake wakamsujudia vile vile kama alivyoota, maanake ndoto yake ikaenda ikatimia. Amen, amen. Nami naamuru adui zako wakusujudie kwa jina la Yesu. Nami naamuru watu wabaya wanaopanga mabaya juu yako waishie kukusujudia kwa jina la Yesu. Wanaokaa vikao vya uovu waishie kukusujudia wewe kwa jina la Yesu. Wanakaa kikao chao, wanakuongelea vibaya, wanakutukana, wanakusengenya, wanataka baada ya siku wanaishia kukuinamia. Sema inama, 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 inama. Inama, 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 inama. Wanainama kwa jina la Yesu. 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 Ninaapisha kwa damu ya Mwana Kondoo wale wote maadui zako wakusujudie kwa jina la Yesu, wakuinamie kwa jina la Yesu, wakuinamie kwa jina la Yesu. Hata kama hawataki, hata kama hawataki, hata kama hawataki, na kamata nguvu ulimwengu wa roho na walazimisha kwa nguvu ya Roho Mtakatifu wakuinamia kwa lazima kwa jina la Yesu. Maana kuna wengine wagumu kweli kukuinamia. Anajifanya kuinama hivi, huyu si mtoto mdogo tu huyu. Huyu sijajua kabisa. Inama! Hebu sema inama! Hebu sema inama! Kama unapenda kuinamiwa, eh? Pokea kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo dunia hii inaendeshwa na nini? Na vikao. Hata kama ni ofisini, hata kama ni ofisini, umefanya interview, lazima watu wakae wa kudiscuss. Jamani, huyu jamaa kajitahidi bwana, check. Huyu bwana huyu safi sana huyu. Unakuta wote wanaangalia wote, wanaangalia wote. Amen, amen. Mpaka baadaye wanakupitisha. Unaajiriwa. Lazima kikao kikae. Ukichumbiwa, vikao vya harusi watu wanakaa ili uolewe ufunge ndoa madhabahuni. Lakini ndoa kuvunjika, kuna vikao vinakaa mahali kuvunja ndoa yako kabisa. Unapoona mgonjwa sumana mkononi, kuna kikao kiko mahali kinasababisha uwe sumana mkononi. Unakuwa kama gari bovu. Leo sikio linauma, kesho utosi unavuta, mara macho yanakimbilia kushoto, mwingine anakimbilia kulia, mara mguu unakimbilia huku, mwingine anakimbilia huku, mara mkono unakimbilia huku. Maana kuna vikao vimekaa mahali. Lakini leo tunakwenda kuvunja kwa jina la Yesu. Leo tunavunja kwa jina la Yesu. Leo tunavunja kwa jina la Yesu. Leo tunavunja kwa jina la Yesu. Hebu sema vunja kila kikao cha uovu kwa jina la Yesu. Na vunja na bomoa na sambaratisha vikao vyote vya uovu, na sambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na bomoa ewe kikao cha uovu, bomoka, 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 bomoka kwa jina la Yesu. Amen. Unakumbuka Ijumaa wakati tunapiga piga majeshi Ijumaa, piga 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 piga. Huyo dada alikuwa kwenye nyuma mlango. Nani huyo? Nyosha mkono pale ulipo. Alikuwa nyuma mlango. Leo kuja. Alichukua msukule akaweka nyuma mlango. Alafu babake mzazi ndiye aliyeweka nyuma mlango. Unaona kitu hicho? Kisa nini? Babake mzazi amekula nyama za watu. Sasa yeye zamu yake kutoa nyama. Zamu yake. Sasa anawaza kutolewa yeye, anasema a basi namtoa binti yangu huyu badala yangu.
Kwa hiyo akamtoa binti yake, kamnyofoa rohoni, kamweka nyuma mlango. Kwa hiyo baada ya kupiga nyumba ile, ngome ikavunjika. Ngome ilipovunjika, akatoka nyuma mlango. Akatoka hapa analia. Vipi? Nilikuwa nyuma mlango. Kaniweka baba. Wengine wameweka na shangazi, wengine wameweka na wajomba, wengine wameweka na ndugu zao karibu. Ndio maana Bwana akasema adui wa mtu ni wale wa nguani mwake kabisa. Anayekuumiza ni mtu wa karibu, wengine bibi, wengine babu. Anakuweka nyuma mlango, anakuweka chini ya kabati, anakuweka kwenye drawer ya hela. Unakuwa msukule wa kuleta hela. Amen, amen. Nakumbuka miaka ile ya nyuma ile, Mama Judith hapo, nakumbuka. Mama nyosha mkono pale. Huyu mama yetu hapa. Mtoto wake mmoja anaitwa Judith. Wamekuja watu wa nyumbani, wamekuja watu wa nyumbani. Kuja kupiga pale, kupiga pale. Kumbe alikuwa moshi kwenye ndoo ya hela. Mnakumbuka? Alikuwa moshi kwenye duka kubwa la jumla, kwenye ndoo ya hela, msukule kuleta hela. Kupiga, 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 kuita njoo, akaja. Akashuka, alitupa macho mbele kwa mama yake, akaanza kulia, jamani mama, jamani mama, na miaka miwili sijamuona mama. Wakati wametoka nyumbani. Uchawi unashangaza kweli. Wachawi wapigwe! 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 Ukiona watu wanatupiga vita sana, jua ni wachawi hao. Wachawi hao. Hata wewe ukiwa mtaa wako wanakupiga vita sana kuhusu kuja hapa. Hao ni wachawi hao. Hao ni wachawi. Unapokuja hapa ile ngome yao inavunjika. Ile ngome ya giza inaharibika. Zile tunguli zao zinaharibika. Uchawi wao unaharibika. Kwa hiyo sasa wanakuwa na wasiwasi kwamba au akaenda pale nyota itarudi, akaenda pale atafunguliwa, akaenda pale atafanikiwa, akaenda pale ataolewa, akaenda pale atazaa, akaenda pale atajenga. Leo Mungu atakufungua kwa jina la Yesu. Na amuru ufunguliwe kwa jina la Yesu. Na amuru ufunguliwe kwa jina la Yesu. Hebu sema njoo. Hebu sema tena njoo. Kwa jina la Yesu. Wapigwe wasipigwe. Wapigwe wasipigwe. Unaona point? Kwa hiyo Yusufu amekaliwa kikao na kaka zake wa kuzaliwa. Damu moja, kaka zake. Yusufu ni mtoto wa pili kutoka mwisho, kutoka mwisho 12, yeye alikuwa mwisho hapo. Yusufu kaka zake wa kwanza mpaka wa 11 hapa. Wote wamekaa kikao. Tumuue mwana ndoto huyu. Tumuue, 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 tumuue. Kuna watu wanakaa kikao kwa ajili yako. Kuna watu mahali wanakaa kikao kwa ajili yako. Ndio maana Bwana akasema leo vunjeni vikao vya uovu. Vunjeni vikao vya uovu. Siku moja Mungu akanionyesha jambo la ajabu sana. Amen, amen. Muda mrefu kidogo. Nika naomba usiku, nikaomba, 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 nikaomba. Alafu kama nimekaa namtafakari Bwana, namtafakari, nikashangaa, nikaona maono. Hebu sema maono. Maono yale nikashangaa kijijini kwetu huko tulikotokea koo letu. Maana makoo yote ni matata tu. Kama mtu uko hapo hujaokoka, koo lako ni tata. Sema tata. Sema tata maana kila koo wako wamejaa michawi ambao ndio wanaendesha ukoo wenu. Ndio maana ukoo unakuwa na mabuzabuza mengi. Ukoo unakuwa na mazagazaga kibao. Maana nini? Wamejaa michawi ya kutosha kwenye ukoo wenu. Sasa huko katika ukoo wangu huko, nikashangaa naona baba zangu wakubwa, baba zangu wadogo wamekaa kikao, wamezunguka hii duara. Wamekaa wamezunguka duara. Wote nawafahamu. Cha ajabu kwenye maono yale, mimi nipo katikati yao. Mimi nipo katikati. Mimi nawaona, wao hawanioni. Mimi nawasikia, wao hawanisikii. Mimi naweza kuwagusa, wao hawawezi kunigusa, wala hawajui kwamba nimewagusa.
Hapo sasa.
Yaani ilikuwa tabu. Basi nimekaa pale, Kaanza mwingine pale muona kabisa, kaanza ndugu zangu, huyo mtoto Dar es Salaam kule ametuharibia ukoo kabisa. Ukoo huu sasa hivi, ukoo wetu ulikuwa vizuri sana, ulikuwa unaenda vizuri, eh? Sasa hivi ukoo unaharibika. Ukoo unaharibika. Kuna baadhi ya ndugu zangu wameoa mpaka watoto wakalembwana. Watoto wakalembwana. Yaani ukalembwana ni chai gwiji, anajulikana Tanzania nzima. Sasa watoto wake wale wajukuu zake wale miongoni mwetu kwenye ukoo wetu wanaoa kule. Hebu niambie. Maana connection nzito. Wewe mchawi wa Tanzania nzima hapo unakwenda kuungana naye. Nitakimbia faster sana kwa sababu ya muda wetu. Amen. Leo Bwana alikusudia tufanye mambo haya. Kwa hiyo naomba wa kuandika yale, andika kama charani kwa sababu tunakimbia faster faster. Nataka kila aliyefungwa akafunguliwe kabisa, na Mungu atakufungua kwa jina la Yesu. Somo letu leo linasema kuvunja vikao vya uovu. Kuvunja vikao vya uovu. Sema tena. Kila mtu sema 1 2 3.
Kuvunja vikao vya uovu.
Naandika kwanza, wewe usubiri muandike. Kama tayari sema amen. Sema kuvunja vikao vya uovu. Sema tena.
Kuvunja vikao vya uovu.
Huko Shaazi pekee 1 2 3.
Kuvunja vikao vya uovu.
Katikati pekee 1 2 3.
Kuvunja vikao vya uovu.
Huko mwishoni 3.
Kuvunja vikao vya uovu.
Sauti haijalisha bado. Bado watu wanabana sauti. Sijalizika kabisa, sijalizika huku pekee. Anasema mpe kikonzi. 1 2 3.
Kuvunja vikao vya uovu.
Kuna moja sijamsikia kusema. 1 2 3.
Kuvunja vikao vya uovu.
Ile safi safi. Hapa tuangalie hapa. 1 2 3. Bahati nzuri mimi na macho naona kila mtu anaona. Na kuona ndani mpaka nje. 1 2 3.
Kuvunja vikao vya uovu.
Yule mama hajaongea yule pale. Kila mtu sema 1 2 3.
Kuvunja vikao vya uovu.
Mtikise mwenzako afu huku unasema 1 2 3.
Kuvunja vikao vya uovu.
Bado kuna watu wawili hawajasema. 1 2 3.
Kuvunja vikao vya uovu.
Hapo kidogo. Mwishoni kule 1 2 3.
Kuvunja vikao vya uovu.
Asa hapo kweli. Mwisho 1 2 3.
Kuvunja vikao vya uovu.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sema tena kuvunja. Kuvunja. Kuvunja vikao vya uovu. Kuvunja vikao vya uovu. Kuvunja vikao vya uovu. Kuvunja vikao vya uovu. Mara mwisho 1 2 3.
Kuvunja vikao vya uovu.
1 2 3.
Kuvunja vikao vya uovu.
Mara mwisho.
Kuvunja vikao vya uovu.
Amen. Kwa hiyo somo letu linasema kuvunja vikao vya uovu. Ndugu zangu, hapa duniani kuna vikao vya uovu kabisa. Dunia hii inaendeshwa na vikao. Vikao vya uovu vipo kabisa kabisa kabisa. Viko vikao vya uovu. Ndio maana leo nataka tukavunje vikao vya uovu. Mwambie mwenzako usoni, mwambie rafiki. Mwambie mwenzako, mwambie rafiki, vipo vikao vya uovu. Mwambie tena rafiki, Vipo vikao vya uovu. Mwambie leo tunavunja kwa jina la Yesu. Sema tena, leo tunavunja kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna vikao vya uovu kabisa kabisa. Jambo lolote. Mbona mic inasumbua? Amen, amen. Jambo lolote hapa duniani haliwezi likaenda bila vikao. Jambo lolote hapa duniani haliwezi likaenda bila vikao. Iwe ni harusi, watu wanakaa vikao. Iwe ni uchumba, watu wanakaa vikao. Kila jambo linaenda kwa vikao. Kila jambo, hata kama ni msiba, hata kama ni msiba, lazima watu wakae vikao. Amen, amen. Kwa sasa kuna vikao vya uovu. Ili mtu aharibikiwe, watu wanakaa vikao. Ili mtu afukuzwe kazi, watu wanakaa vikao. Ili ndoa ivunjike, watu wanakaa vikao. Ili mtu asiolewe wala asizae, watu wanakaa vikao. Ili mtu agongwe na gari, watu wanakaa vikao. Kwa hiyo dunia inaendeshwa na vikao. Vikao, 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 vikao. Kwa hiyo leo tunakwenda kushambulia vikao vyote vibaya. Amen, amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kikao chochote cha uovu kinachokaa kwa ajili yangu leo nasambaratisha, leo navunja kwa damu ya Yesu. Mtu yoyote amekaa kikao mahali, amekaa kikao mahali fulani kwa ajili yangu, leo namsambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Aliyekaa kikao kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya watoto wangu, leo nasambaratisha, leo nasambaratisha, leo nasambaratisha kwa jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi. Ukisoma Mwanzo, tuanze kitabu cha Mwanzo 37 mstari 15 hadi 20. Mwanzo 15 37 mstari 15 hadi 20 imeandikwa, mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazungazunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema twende Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothani. Mstari wa 18, wakamuona toka mbali, na kabla hajakaribia wakafanya shauri juu ya kumuua. Wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Mstari 19, wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla. Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Zitakuwaje ndoto zake. Unaona hii Mwanzo 37 mstari wa 15 hadi 20. Unaona Yusufu ametumwa na baba yake mzee Yakobo, amemtuma aende kuangalia ndugu zake machungani. Amen, amen. Naomba utulivu, naomba utulivu. Yusufu ametumwa na baba yake mzee Yakobo, ameambiwa aende porini akawachungulie ndugu zake, akawaone. Yusufu akafunga safari kwenda porini kwenda kuona ndugu zake wameenda kuchunga wanyama porini. Amen. Alipokuwa mbali anakaribia kuona ndugu zake, kaka zake. Kaka zake walipoona toka mbali wakasemezana wao kwa wao, oya oya, bwana mdogo anakuja yule, bwana ndoto anakuja, bwana ndoto, bwana ndoto anakuja. Sasa tufanyeje?
Tumuue, tumtupe birikani, manake shimoni. Tumuue, tumtupe birikani, alafu tutamchukua mnyama tutamchinja, tutampelekea mzee Yakobo. Tuseme kwamba mnyama mkali amemla Yusufu, na tuone ndoto zake zitakuwaje, maana anatutishatisha sana na vindoto ndoto vyake. Amen, amen. Kumbuka hawa ni kaka zake waliozaliwa baba moja na mama moja, mama mkubwa na mama mdogo, mama mkubwa na mama mdogo, lakini baba yao ni moja. Baba yao ni moja. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Umeona? Unapata pointi. Hawa ni watu waliozaliwa baba moja, wanakaa kikao juu ya mdogo wao wa mwisho kutoka mwisho wa pili. Wanakaa kikao ili wamwangamize mdogo wao, wamuue mdogo wao, kwa sababu moja tu, kwamba ameota ndoto za mafanikio. Ameota ndoto kwamba atakuwa mkubwa, kaka zake watakuwa chini. Kaota ndoto kaka zake wote watamuinamia. Kwa sababu ndoto zake, kaka zake wamekaa kikao ili wamuue Yusufu, wamuue Yusufu. Unapoona mpaka imeandikwa huko, jambo hilo maana yake lipo hata leo. Jambo lipo hata leo lipo kwenye familia yenu, katika ukoo wenu, katika mtaa wenu. Kuna watu wanakaa kikao kwa ajili yako, wewe hujui. Amen, amen.
Amen.
Wanashauriana, wanajadiliana, tutamuuaje huyu? Tutamwangamizaje huyu? Tutavunjaje ndoa yake? Huyu tumfanyie mambo agongwe na gari, tumfanyie mambo mimba iharibike, tumfanyie mambo uchumba uharibike. Wanakaa vikao. Unapoona ajali imetokea mahali, yale ni matokeo ya vikao.
Kabisa.
Unapoona mimba imetoka mahali, yale ni matokeo ya vikao. Unapoona chumba zinavunjika, haya ni matokeo ya nini? Ya vikao. Unapoona watu wanapigana, bibi na bwana wanadundana ndani ya nyumba, hawaelewani, hayo ni matokeo ya nini? Ya vikao. Hakuna uharibifu unampata mtu bila vikao. Mwambie mwenzako soma. Mwambie leo tunakwenda kusambaratisha vikao vyote walivyokukalia. Haijalishi kaka zako, baba zako wakubwa, baba zako wadogo, shangazi zako, majirani zako, leo wanasambaratika kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri. Sasa ili uone kwa nini mpaka wanamkaa kikao wa Yusufu. Soma pale pale 37 ule mstari wa 5 hadi 11 pale. Utaona pale ndoto zake pale. 37 hiyo Mwanzo mstari wa 5 hadi 11 imeandikwa, Yusufu akaota ndoto. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Nao wakafanyeje? Wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukatoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazuka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Unaona hiyo? Yaani akaota ndoto kwamba maganda. Nani anajua mganda hapa? Nani anajua mganda? Nani anajua mganda au nganda? Nyinyi sio wakulima. Nyinyi sio wakulima. Nani fanya biashara? Nani hapa anajua nganda? Mkono juu. Hamjui nganda? Uwe pole.
Mganda ni furushi la majani baba.
Mganda manake nani anajua mpunga? Mpunga. Mpunga anajua. Ubwabwa anajua. Nganda Maana yake ni mpunga. Ule mpunga ambao umeshaiva tayari umeinama. Ukiiva unainama hivi. Sasa watu wanachukua kama ni kisu au kuna kitu kama konokono, wanashika hapo wanakata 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 wanakata, unajaa jaza kwenye mkono. Mpaka unajaa kwenye mkono kibao, inaitwa nganda. Inaitwa nini? Imeandikwa hapo, uelewi. Maisha naishi wewe leo ya kuvuna mpunga, hata leo tangulia kwa kuvuna hivyo hivyo. Umeelewa? Sio leo sisi tunavuna, wengine wanafyeka mipunga kwa kutumia visu. Yaani sisi tumekopa kutoka wao. Ndio maana imeandikwa hapa nganda, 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 nganda. Amen, amen. Sasa Yusufu akaota ndoto, amevuna, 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 mkono wake amejaza nganda ya mpunga. Umejaa nganda, yaani mpunga umejaa kifurushi, umeshikwa na vimiti miti vyake. Amen. Kwenye ndoto ile akashangaa kaka zake wote nao na nganda zao. Wote na nganda zao. Nganda yake ile isameshika hivi. Akashangaa wale nganda zao zimekuja mpaka kwenye nganda ya Yusufu, zikaanza kumsujudia, zikaanza kuminamia, zikaminamia. Maana yake nini? Zinaonyesha imani, huyu ni mkuu wetu, huyu ni mkuu wetu, huyu ni mtawala wetu. Amen. Ndio maana alipoambia ndoto hiyo kaka zake bila wasiwasi wakamwambia, hii hivyo hata aibu uone. Yaani wewe katoka dogo sisi utatawala sisi wewe. Yaani sisi tutakuinamia wewe. Lakini akaota. Kwa nini alichagua? Yeye kaota. Hivi kuna mtu anachagua ndoto kuota? Anasema hivi, kuna mtu hapa anachagua ndoto kuota? Ndoto tunaletewa na Mungu. Ndoto ni sauti ya Bwana. Mungu anasema na watu kupitia ndoto. Amen, amen. Sasa Yusufu alimwambia kwa kupitia ndoto kwamba wewe nimekuteua utakuwa mtawala kwenye familia hii. Familia yote itakombolewa kupitia wewe. Familia hii yote itamiliki mali, itamiliki maisha kupitia wewe. Ndio maana kila familia huwa kuna mtoto mmoja Mungu anamchagua special kwa ajili ya kuokoa familia. Kabisa. Na kwenye familia yenu wewe umechaguliwa. Kabisa, wewe ndio umechaguliwa. Yaani wewe umeteuliwa ni special kwa ajili ya kuokoa familia yenu. Na ukikazana kumpenda Bwana hivyo, utashangaa siku chache zijazo fursa zinafunguka, milango inafunguka, utashangaa unapanda kiwango, unapanda, unapanda kiwango, unapanda kiwango, unapanda kiwango, unapanda kiwango, unapanda kiwango, unapanda kiwango, mpaka unakuwa mtu mkuu kwa jina la Yesu. Amen. Na Mungu upande kiwango, uwe mtu mkuu kwa jina la Yesu. Uwe mtu mkuu kwa jina la Yesu. Amen. Mwota ndoto hafi mpaka ndoto yake inatimia kwa jina la Yesu. Ndio maana kuna watu hapa wanaota ndoto wako Ulaya, itatimia vile vile kwa jina la Yesu. Kuna watu hapa wameota ndoto mmefunga ndoa nzuri ya kifahari, itatimia vile vile kwa jina la Yesu. Kuna watu hapa wameota ndoto wamejenga nyumba nzuri sana ya kifahari wanaishi, itatimia kwa jina la Yesu. Kuna watu wameota ndoto hapa wanaendesha magari mazuri, itatimia kwa jina la Yesu. Maana ndoto ni sauti ya Bwana. Amen, amen. Tumalizie pale leo mstari mwingine unafuatilia. Hii kuhusu ng'anda. Tuangalie ndoto nyingine ambayo Yusufu ameota, ndoto nyingine. Akaota tena ndoto nyingine. Akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine. Natazama jua na mwezi na nyota 11 zinaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Unaona? Yaani ndoto ya kwanza kuhusu ming'anda wakamwangalia vibaya. Bwana akampa ndoto nyingine. Hii ndio komesha sasa. Jua, nyota, mwezi. Baba yake akagundua na akampa fasiri hapo hapo. Ni ndoto gani hii uliyoota hivi? Yaani mimi baba yako na mama, yaani baba yako mimi ni jua, mama yako ni mwezi, na kaka zako ni nyota 11. Ya 12 sio wewe, ndio maana hujaona 12. 11 maana yake kaka zake 11. Nyota na jua maana yake baba na mama. Yaani sisi wote tutakuinamia wewe. Akamkemea, ndoto gani? Lakini mzee Yakobo akahifadhi ndoto ile moyoni. Maana watu wa roho ndio tunajua kwamba huyu mtu baada ya muda fulani atakuwa sehemu fulani, huyu baada ya muda fulani atakuwa sehemu fulani, huyu kwa ndoto yake hii Asiporekebisha sehemu fulani ataishia mahali pabaya. Mungu anatujia ufahamu kujua ndoto. Hata mimi ukiniambia ndoto yako najua kesho yako. Ukiniambia ndoto yako tu nimepata 1 2 3, najua hii hapa funga na kuomba, hii fanya hivi, hii fanya hivi, najua. Amen, amen. Ndio nikikwambia jambo ukilidharau nakupa pole. Mwambie mwenzako sawa. Mwambie umeelewa? Mwambie unataka nini wewe? Nafukuzwa na mashetani. Unataka nini wewe? Naota ng'ombe kubwa anataka kunipiga pembe, nakwepa. Nakwepa na naamka. Maanake shetani anakutafuta akuue. Usipong'ang'ana hatari. Amen, amen. Amen, amen. Ninaamuru ndoto njema zozote zitimie kwa jina la Yesu. Ndoto mbaya zozote na zistopisha kwa jina la Yesu. Kuna mtu mwingine anaota ndoto anagonga na gari. Unapata ndoto kugonga na gari, maana yake ulimwengu wa roho wameandaa ajali. Ugongwe na gari ili ufe. Na istopisha hiyo ajali kwa jina la Yesu. Na izuie ajali kwa jina la Yesu. Kakaangu pale, mwache mama yetu akae, au kuna nafasi hapo? Bibi njoo hapo. Njoo hapo, kuna nafasi hapo. Amen, amen. Amen, amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu, navunja kila kikao cha uovu kwa ajili yangu. Navunja kwa jina la Yesu watu wowote waliokaa vikao kwa ajili yangu, navunja na sambaratisha kwa damu ya Yesu. Mabaya hayatanipata mimi kwa damu ya Yesu. Amen. Unaona? Kwa hiyo hapa Yusufu wakakasirika kwa sababu tu kaota ndoto anainamiwa. Kaota ndoto anainamiwa. Amen, amen. Yaani kaota ndoto anainamiwa tayari wamekasirika. Kwamba tukuinamia wewe. Ndio ile mwanzo kusoma pale mwanzo. Wakamwona toka mbali kabla hajakaribia, kabla hajawakaribia kaka zake wakakaa kikao, wakajadiliana, wakashauriana. Jamani, kabwana kandoto kanakuja kale. Kabwana kandoto kanakuja kale. Kabwana kandoto kanakuja kale. Eti tukisujudie. Katoka kadogo ka mwisho kabisa, baada msujudie mimi mkubwa kina Rubeni, eti tukasujudia kaka kadogo ka Yusufu. Tukaueni. Tukaueni, tukaueni, tukaueni. Unaona? Vikao vimekaa. Vikao vimekaa. Lakini Bwana akaingilia kati akamwepusha mpaka ndoto yake ikatimia wapi? Misri. Akawa waziri mkuu. Na ikawa vile vile ndugu zake wakamsujudia vile vile kama alivyoota. Maana ndoto yake ikaenda ikatimia. Amen, amen. Nami naamuru adui zako wakusujudie kwa jina la Yesu. Nami naamuru watu wabaya wanaopanga mabaya juu yako waishie kukusujudia kwa jina la Yesu. Wanaokaa vikao vya uovu waishie kukusujudia wewe kwa jina la Yesu. Wanakaa kikao chao, wanakuongelea vibaya, wanakutukana, wanakusengenya, wanataka baada ya siku wanaishia kukuinamia. Sema inama, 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 inama. Inama, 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 inama. Wanainama kwa jina la Yesu. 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 Ninaapisha kwa damu ya Mwana Kondoo wale wote maadui zako wakusujudie kwa jina la Yesu. Wakuinamie kwa jina la Yesu. Wakuinamie kwa jina la Yesu. Hata kama hawataki, hata kama hawataki, hata kama hawataki, na kamata nguvu ulimwengu wa roho na walazimisha kwa nguvu ya Roho Mtakatifu wakuinamia kwa lazima kwa jina la Yesu. Maana kuna wengine wagumu kweli kukuinamia. Anajifanya kuinama hivi, huyu si mtoto mdogo tu huyu. Huyu sijajua kabisa. Inama! Hebu sema inama! Hebu sema inama! Kama unapenda kuinamiwa, eh? Pokea kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo dunia hii inaendeshwa na nini? Na vikao. Hata kama ni ofisini, hata kama ni ofisini, umefanya interview, lazima watu wakae wa kudiscuss. Jamani, huyu jamaa kajitahidi bwana, check. Huyu bwana, huyu safi sana huyu. Unakuta wote wanaangalia wote, wanaangalia wote. Amen, amen. Mpaka baadaye wanakupitisha. Unaajiriwa. Lazima kikao kikae.
Ukichumbiwa, vikao vya harusi watu wanakaa ili uolewe, ufunge ndoa madhabahuni. Lakini ndoa kuvunjika, kuna vikao vinakaa mahali kuvunja ndoa yako kabisa. Unapoona mgonjwa sumana mkononi, kuna kikao kiko mahali kinasababisha uwe sumana mkononi. Unakuwa kama gari bovu, leo sikio linauma, kesho utosi unavuta, mara macho yanakimbilia kushoto, mwingine anakimbilia kulia, mara mguu unakimbilia huku, mwingine anakimbilia huku, mara mkono unakimbilia huku. Maana kuna vikao vimekaa mahali. Lakini leo tunakwenda kuvunja kwa jina la Yesu. Leo tunavunja kwa jina la Yesu. Leo tunavunja kwa jina la Yesu. Leo tunavunja kwa jina la Yesu. Hebu sema vunja kila kikao cha uovu kwa jina la Yesu. Na vunja na bomoa na sambaratisha vikao vyote vya uovu, na sambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na bomoa ewe kikao cha uovu, bomoka, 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 bomoka kwa jina la Yesu. Amen. Unakumbuka Ijumaa wakati tunapiga piga majeshi Ijumaa, piga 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 piga. Huyo dada alikuwa kwenye nyuma mlango. Nani huyo? Nyosha mkono pale ulipo. Alikuwa nyuma mlango. Leo kuja. Alichukua msukule akaweka nyuma mlango. Alafu babake mzazi ndiye aliyekuwa nyuma mlango. Unaona kitu hicho? Kisa nini? Babake mzazi amekula nyama za watu. Sasa yeye zamu yake kutoa nyama. Zamu yake. Sasa anawaza kutolewa yeye, anasema a basi namtoa binti yangu huyu badala yangu. Kwa hiyo kamtoa binti yake, kamnyofoa rohoni, kamweka nyuma mlango. Kwa hiyo baada ya kupiga nyuma ile, ngome ikavunjika. Ngome ilipovunjika, akatoka nyuma mlango. Akatoka hapa analia. Vipi? Nilikuwa nyuma mlango. Kaniweka baba. Wengine wameweka na shangazi, wengine wameweka na wajomba, wengine wameweka na ndugu zao karibu. Ndio maana Bwana akasema adui wa mtu ni wale wa nguani mwake kabisa. Anayekuumiza ni mtu wa karibu, wengine bibi, wengine babu. Anakuweka nyuma mlango, anakuweka chini ya kabati, anakuweka kwenye drawer ya hela. Unakuwa msukule wa kuleta hela. Amen, amen. Nakumbuka miaka ile ya nyuma ile, Mama Judith hapo, nakumbuka. Mama nyosha mkono pale. Huyu mama yetu hapa. Mtoto wake mmoja anaitwa Judith. Wamekuja watu wa nyumbani, wamekuja watu wa nyumbani. Kuja kupiga pale, kupiga pale. Kumbe alikuwa moshi kwenye ndoo ya hela. Mnakumbuka? Alikuwa moshi kwenye duka kubwa la jumla, kwenye ndoo ya hela, msukule kuleta hela. Kupiga, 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 kuita njoo, akaja. Akashuka, alitupa macho mbele kwa mama yake, akaanza kulia, jamani mama, jamani mama, na miaka miwili sijamuona mama. Wakati wametoka nyumbani. Uchawi unashangaza kweli. Wachawi wapigwe! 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 Ukiona watu wanatupiga vita sana, jua ni wachawi hao. Wachawi hao. Hata wewe ukiwa mtaa wako wanakupiga vita sana kuhusu kuja hapa. Hao ni wachawi hao. Hao ni wachawi. Unapokuja hapa ile ngome yao inavunjika. Ile ngome ya giza inaharibika. Zile tunguli zao zinaharibika. Uchawi wao unaharibika. Kwa hiyo sasa wanakuwa na wasiwasi kwamba au akaenda pale nyota itarudi, akaenda pale atafunguliwa, akaenda pale atafanikiwa, akaenda pale ataolewa, akaenda pale atazaa, akaenda pale atajenga. Leo Mungu atakufungua kwa jina la Yesu. Na amuru ufunguliwe kwa jina la Yesu. Na amuru ufunguliwe kwa jina la Yesu. Hebu sema njoo. Hebu sema tena njoo. Kwa jina la Yesu. Wapigwe wasipigwe. Wapigwe wasipigwe. Unaona point? Kwa hiyo Yusufu amekaliwa kikao na kaka zake wa kuzaliwa. Damu moja, kaka zake.
Yusufu ni mtoto wa pili kutoka mwisho 12, yeye alikuwa mwisho hapo. Yusufu kaka zake wa kwanza mpaka wa 11 hapa, wote wamekaa kikao, tumuue mwana ndoto huyu, tumuue, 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 tumuue. Kuna watu wanakaa kikao kwa ajili yako. Kuna watu mahali wanakaa kikao kwa ajili yako. Ndio maana Bwana akasema leo vunjeni vikao vya uovu. Vunjeni vikao vya uovu. Siku moja Mungu akanionyesha jambo la ajabu sana. Amen, amen. Muda mrefu kidogo. Nika naomba usiku, nikaomba, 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 nikaomba. Alafu kama nimekaa namtafakari Bwana, namtafakari, nikashangaa, nikaona maono. Hebu sema maono. Maono yale nikashangaa kijijini kwetu huko tulikotokea koo letu. Maana makoo yote ni matata tu. Kama mtu uko hapo hujaokoka, koo lako ni tata. Sema tata. Sema tata maana kila koo wako wamejaa michawi ambao ndio wanaendesha ukoo wenu. Ndio maana ukoo unakuwa na mabuzabuza mengi. Ukoo unakuwa na mazagazaga kibao. Maana nini? Wamejaa michawi ya kutosha kwenye ukoo wenu. Sasa huko katika ukoo wangu huko nikashangaa, naona baba zangu wakubwa, baba zangu wadogo wamekaa kikao, wamezunguka hii duara. Wamekaa wamezunguka duara. Wote nawafahamu. Cha ajabu kwenye maono yale, mimi nipo katikati yao. Mimi nipo katikati. Mimi nawaona, wao hawanioni. Mimi nawasikia, wao hawanisikii. Mimi naweza kuwagusa, wao hawawezi kunigusa, wala hawajui kwamba nimewagusa.
Hapo sasa.
Yaani ilikuwa tamu. Basi nimekaa pale, kaanza baba mwingine pale namuona kabisa, kaanza, ndugu zangu, huyo mtoto wa Dar es Salaam kule ametuharibia ukoo kabisa. Ukoo huu sasa hivi ukoo wetu ulikuwa vizuri sana, ulikuwa unaenda vizuri, eh? Sasa hivi ukoo unaharibika. Ukoo unaharibika. Kuna baadhi ya ndugu zangu wameoa mpaka watoto wakalembwana. Watoto wakalembwana. Yaani ukalembwana ni chai gwiji, anajulikana Tanzania nzima. Sasa watoto wake wale wajukuu zake wale miongoni mwetu kwenye ukoo wetu wanaoa kule. Hebu niambie.
Majoka hayo.
Maana connection nzito. Wewe mchawi wa Tanzania nzima hapo unakwenda kuungana naye.